Hata baada ya kaunti ya Lamu kusheheni vikundi vingi vinavyojihusisha na kuwapiga jeki walemavu, utepetevu wa viongozi eneo hilo umezika misaada waliokuwa wanapata katika kaburi la sahau. Kwa mujibu wa mwakilishi wa walemavu kaunti ya Lamu eneo la Witu, Harrison Kambi, amesema kuwa vikundi vya walemavu vipo kwa wingi, ila viongozi eneo hilo wamewatelekeza na fedha ambazo hutolewa ili kusimamia vikundi hivyo huishia kusikojulikana.
Hususan Kasakairu, Malili, hata Moa, hakuna kiongozi ambaye anashughulika katika hivi vikundi. Niliwahi kuenda kwa director Mpeketoni kujaribu kutafuta ushauri, lakini akasema tuchague kiongozi mmoja ambaye atakuwa akiwakilisha ofisi, na nikauliza kama huyo kiongozi atalipwa na nani, yeye akasema mtajua vile mtafanya. Sasa sisi tumebaki kwa stranded.
Kiongozi huyo aliongeza kwa kusema kuwa ipo haja ya kuwajali walemavu kwa njia ya tofauti, kuwapiga jeki katika kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo huenda zikawafungulia uhuru wa kiuchumi.
Si kwamba hakupeani pesa za vikundi vya walemavu, zinapeanwa, lakini pesa zinaishia Hindi na Mpeketoni. Huku kwetu Witu Ward hakuna pesa yoyote ambayo inatoka katika makundi ya walemavu. Sasa katika hali hiyo imetufanya tumezidi kulemaa, hakuna vile tunaweza kujimudu katika maisha yetu. Unapata sisi kama wazazi, watoto wanabaki wakiteseka, kwenda shule inakuwa ni vigumu, hawaendi shule. Kama tungekuwa na mradi fulani wa kujiendeleza ingekuwa ni vizuri, ili kwamba na sisi tupate ipato kidogo ambayo inaweza kutusaidia kimaisha.
Kaka Ken 254, Lamu.